Umuhimu wa OYE kwa vijana wa Tanzania upo na ni mkubwa sana, kwa sababu vijana wengi kwa sasa hivi hawana ajira. Na OYE imeangalia vijana wa vijijini ambao hawana uwezo wa kupata ajira. Kwa hiyo imewasaidia sana katika kutoa mafunzo mbalimbali. Wanatoa mafunzo ya kuhusu umeme jua, sola, wanatoa mafunzo kuhusu mkaa sanifu ambao ni briquette, wanatoa mafunzo kuhusu biogas, kupata umeme kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe. Imewasaidia sana kwa sababu vijana wengi mfano kwenye sola wameweza kuwa wanaweza kununua bidhaa za sola na kuuza.
Huko mjini hatuonani, sio kwamba sina nauli au la
Sawa, ya hii sample ambayo inakuwa na charger controller ya MPPT na PWM. Ya neno lake hili hapa. MPPT PWM solar charger controller ambayo inakwenda na balbu 8, balbu zake sample yake ni hapa.
Kwa hii hapa muda wa kuangalia nani TV itakuwa masaa mangapi?
TV ina depend na odi yako ilivyo. Kama utawasha balbu zote 8, sawa, then na TV yako ukataka kwa masaa 4 au 5, sawa, hii inafanya kazi.
Kwa leo sitachukua system hii, ila utanipa mzigo wangu ambao ninauchukuaga kwa wateja. Utanipa sunlight 5, then utanipa pasi 2. Utanipa na hizi reading lights.
Reading light ngapi?
Reading light utanipa 5.
5.
Yeah.
madeni yote, nimebaki na mapene kidogo na katiza
Na hata katika biogas pia wanajenga mitambo, wanajipatia vipato. Kwa hiyo kwa kweli inasaidia sana, na vijana wengi mpaka sasa hivi wameshaweza kujiajiri wenyewe na wengine wameweza kuingia kwenye kampuni nyingi ambazo zinaweza kuwasaidia katika ajira.
kwetu Tandika, wanakuibia huku wanakuimbia, ana ndala, ana simu, kapelo, ana laba, kipima joto, ana cheni.
Kwa kweli ukiangalia hasa maeneo ya vijijini wanapata tabu sana kwenye masuala ya umeme na nishati kama hizo kwa ajili ya kupikia, kwa ajili hata ya kupata mwanga na vitu kama hivyo.
Seven
Kwa hiyo ukitazama suala zima la biogas ni nishati ambayo itaweza kuwasaidia watu wa vijijini hata watu wa mjini kwa ajili ya kuitumia ile nishati kikamilifu. Ukitazama nishati hii ya biogas wakati mwingine inatumia kinyesi cha ng'ombe, inawekwa katika mtambo na inazalishwa gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na sio tu matumizi ya nyumbani, inazalishwa gesi kwa ajili ya matumizi ya taasisi kama shule, taasisi kama makanisa, misikiti, taasisi kama mahoteli, yanaweza kutumia mfumo huu wa biogas kwa ajili ya kuleta manufaa mazima. Lakini kila kinachotoka kama taka tayari imeshachujwa, ile kinyesi inatoka kama taka, haishii hapo, inaweza pia kutumika ile kama mbolea kwa ajili ya manufaa. Kwa hiyo ukiangalia sasa ile mbolea inayokwenda kutumika ina ubora wa hali ya juu kuliko mbolea ile inayokwenda kutumika inayotumika ya kiwandani. Kwa hiyo ni manufaa ambayo yanapatikana, tunasema recycling.
nakatiza mtaa wa Kongo, natembea nikajishitukia, wezi nao wakaniotea, nikasikia kwezi huyo mkwezi huyo mkwezi huyo Kachi. Kachi. Kutamakio washachukua chao, wale wanaenda zao, napiga kelele hakuna anayejalio, wamachinga nao wanajifanya hawaonio.
Watoto nguo za watoto mtumba, watoto nguo za watoto mtumba.
Masela, masela, masela wangu we, masela, siendi tena.
Kijiji cha Mtakuja, kitongoji cha Mserekia. Ni kijana na walipokuja hao waOYE wakaja kunichagua mimi kama kijana, nikaamua kujitoa. Alafu wakaja kutuchagua kwenda kwenye mafunzo. Nikaenda kweli kwenye mafunzo kwenda kujifunza. Sasa pale kwenye mafunzo kulikuwa na program kama tatu ambao majiko sanifu, biogesi na mitambo ya sola. Basi mimi nikaona kwenye majiko sanifu kuna nifaa. Nikachagua majiko sanifu. Basi nikafundishwa na nikaelewa na kuja kufanyia kazi. Sasa baada ya kuja na kukaa kufanyia kazi, basi tukaitwa tena kwa mara ya pili jinsi ya kwenda kwenye biashara, jinsi ya kufundishwa jinsi ya kufanya biashara. Ina maana mimi saa yote nitakapokwenda kwenye majiko kujifunza majiko, kwamba ile biashara nitaiendeshaje? Nitapenda kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe. Umeona? Basi mimi nikachagua kwamba nikishaweza, yani nikishafundishwa, nikajua jinsi ya kuyatengeneza, ni kwamba nitapenda mwenyewe nijiajiri mwenyewe na kufanyia nini biashara. Umeona? Kwa hiyo nilivyokwenda kule juzi, kwa hiyo nimeelewa vizuri jinsi ya kufanya biashara, kuuza na kununua, faida na hasara. Sawa? Kwa hiyo mpaka sasa hivi, yani mimi ninachoomba kuanzia sasa ni kwamba nataka sasa mwalimu akuje kunifundisha jinsi ya kuanza kuyatengeneza mpaka sasa na kwenda kufanyaje, sasa linafaa kwenda kuuzwa.
Mimi naitwa Gift George Mwemsi. Kwa nashukuru dada yetu alinishawishi niende nikaangalie sola zinazouzwa, nikaenda kuangalia nikazitamani, nikazipenda, tukakubaliana, nikaenda nikazichukua kuja kuangalia kuzileta nyumbani zikanifaa, basi nikafunga. Kwa hiyo zinanisaidia kwa kweli. Napata mwanga na chaji hapa, kila kitu, mambo yote yanakwenda vizuri.
Vijana naweza kusema OYE bado ipo na inaendelea kuwepo kwa muda wa miaka 5. Ukisikia OYE imefika katika mji wako, katika kijiji chako, unakaribishwa. Mimi bado nipo, naendelea kuchakarika na OYE.